Mawe. Toka karibu na yeye kuja huku mbele. Chungana na huyo. Hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona jirani yako hataki kukupa tabasamu, huyo ni mchawi wa kiroho. So kaa mbali na yeye. Praise God. Tuko pamoja. Na si tusonge songe huku mbele kidogo. Mbona mko nyuma sana? Si tusonge mbele kidogo. Kama kuna kitu yote iko empty mbele yako, songea tu mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona venye mnakataa kutii. Hata kusema tu amen ni shida. Nani hakukunywa chai nimuitishie saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Nani hajakunywa chai saa hii nimuitishie kuja? Oh, kila mtu alikunywa chai. Nani amesema nimuitishie? Oh, sawa, nyinyi wote mmeshiba. Basi tumpigie Mungu makofi mazuri. Asanteni sana kwa ajili ya siku ya leo, maana sio wengi wangeweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi mmeweza kuacha shughuli zenyu zote. Kuna wale ambao wamekosa. Wangapi walikuwa wanafaa kwenda chama leo? Leo ni siku ya chama. Wangapi walikuwa wanafaa kwenda? Amen. Pigie makofi mazuri. Ameona leo hataenda chama ili akuje kusikiza neno. Si ni kweli? Basi na imani ya kwamba hamtatoka jinsi mlivyoingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa tu kusema amen. Nikataa tu. Nimesema hautatoka jinsi ulivyoingia mahali hapa. Nasikia sauti hii pande ndio nasikia sawa. Yule ambaye amesema amen, hautatoka jinsi ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi bila kupoteza wakati, programa niko na dakika ngapi hapa? 20. Wa 20, sawa. Hiyo 20 minutes iko sawa, itatosha tu. Kwa neema, si ndio? Basi tukiingia kwa ujumbe wetu wa siku ya leo. Wangapi wanaamini ya kwamba wataingia mbinguni? Nataka kuona kwa mkono. Kwani hao wenye wainua hamtaingia, muamini ama? La. Wangapi wanaamini wataingia mbinguni? Haya, wangapi wanaamini ya kwamba wakitenda dhambi hawataingia mbinguni? Kama ni swali nirudie. Wangapi wanaamini ya kwamba wakitenda dhambi hawataingia mbinguni? So nyinyi wengine mnaamini hata mkitenda dhambi mtaingia mbinguni. Haya, wangapi wanaamini hata wakitenda dhambi wataingia mbinguni? Hizo mikono ziko chini, mko wapi basi? Nataka nielewe. Haya, wangapi hawajawahi tenda dhambi? Basi unaona sasa hapa watu hawataingia mbinguni sasa. Mikono ziko chini. So nyinyi wote hamtaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sawa, hiyo ilikuwa by the way. So ujumbe wetu wa siku ya leo. Walk according to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, are you walking according to the will of God?
Are you walking according to the will of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yes, maana kwa kanisa leo hii kuna wengi wako kanisani, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo yao haiambatani na Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia uliza jirani yako ya kwamba are you really walking according to the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni praise and worship, wewe ni mtumishi wa Mungu, you are an intercessor, lakini are you doing it according to the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Najua hapo amen sitapata sasa. I'm very sure hapo penye naelekea sitapata amen, lakini sasa wenye watanipatia amen tutaendelea pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nimekuja kugundua ama ipo ya kwamba katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza msomaji wa Biblia kwa wapi? Nisomee Tito. Is it Titus chapter 1 verse 16?